Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia vyema agizo la serikali juu ya usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara. Kanali Abbas ameyasema hayo hii leo katika kikao cha wadau wa masoko wa korosho mwaka 2023-24 kilichoandaliwa na Bodi ya Korosho kwa lengo la kupata tathmini ya wadau kuhusu zao hilo.
Kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa wa Mtwara, ni vyema na vyenyewe vikajipanga katika kusimamia maagizo haya ya Mheshimiwa Rais ya korosho kusafiria hapa. Najipangaje? Nyinyi wenyewe mnajua jinsi ya kudhibiti sasa mianya itakayosababisha korosho isipite huku. Mimi sio mtaalamu wa hayo, wenyewe mnajua mtapanga mikakati gani, lakini with the time niko tayari kuwasikiliza kwa yote ambayo mtayapendekeza ili kufanikisha jambo hili. Lakini kwa ndugu zangu wasafirishaji na wanunuzi, ni vyema mkatumia muda uliobaki kuhakikisha mnarekebisha mikataba yenu ambayo kimsingi ndiyo inayokwenda kutuhakikishia usalama wa hiyo bidhaa tunayoenda kuisafirisha na ubora wake. Usipokuwa na mikataba, kuna wakati mwingine yanaingia magari in between na hawaoni cha kupoteza kwa sababu wamechukuliwa bila kuwa na mikataba. Kwa hiyo hakikisheni hilo mnalifanya ili magari yanapokaa huko barabarani, basi muwe na mikataba na wale ambao mnawasafirishia bidhaa.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Francis Alfred amesema kuwa mkulima atalipwa fedha zake ndani ya siku 7. Ikitokea ndani ya siku 4 malipo hayajafanyika kwa mkulima, chama cha msingi kitapaswa kutoa taarifa kwa Bodi ya Korosho.
Mwaka huu tumeboresha kidogo. Miaka iliyopita mkulima alikuwa analipwa siku 10 baada ya siku ya mnada. Sasa hivi atalipwa siku 7 baada ya siku ya mnada. Kwa hiyo korosho zote za mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma zitapita bandari ya Mtwara. Korosho za mkoa wa Pwani zitapita bandari ya Dar es Salaam, lakini wakitaka kuleta pia Mtwara hatuwazuii. Kwa hiyo hilo ni maelekezo na tumelipokea.
Mimi naitwa Boniface Shija Nobeji, mkurugenzi wa mipango Mamlaka Bandari Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ndugu yetu Plasduce Mbossa, sisi kama bandari ya Mtwara tumejipanga vizuri na tumeandaa kila kitu kwa ajili ya kufanya hivyo. Kimsingi bandari ya Mtwara miaka yote imekuwa ikisafirisha korosho pamoja na changamoto ambazo ziko nje ya bandari labda kwa wafanyabiashara, lakini sisi tuko tayari wakati wote, na ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mamlaka ya Bandari Tanzania imeunda kikosi kazi maalum ili kutekeleza maelekezo hayo. Kikosi kazi maalum hiki kwa ajili ya kuwezesha usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara kimeundwa na wataalamu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba bandari iko tayari kwa mzigo mkubwa, kwa sababu mwaka huu tunategemea shehena kubwa ya korosho kutoka mikoa ya kusini. Kwa hiyo tuna tayari bandari ya Mtwara ina gati jipya, ina mashine ya kupakua na kushusha makasha, na tayari meli za makasha zimeanza kutua bandari ya Mtwara.